So this year's registration for examination will be an extraction from the Kenya Education Management Information System.
E citizen ni mfumo mpya uliotolewa na serikali utakaosimamia malipo katika sekta mbalimbali kama vile sekta ya elimu, Kenya Power, Huduma Center na nyinginezo mingi. Katika ripoti yetu tuliangazia mfumo huu wa E citizen, jinsi utakavyobadili taswira katika sekta ya elimu na vile wazazi wameweza kuchukulia hatua hii. Tulizuru eneo la Thika na hizi hapa hisia kufuatia mfumo huu kwa sekta ya elimu.
Kulingana na maoni yangu mimi kama mzazi, E citizen na hiyo paybill hii imetolewa itasaidia sana kwa mzazi na itakuwa urahisi sana kwa serikali kufikia na kujua vile karo zinalipwa kwa shule, kwa sababu wazazi hapo tangu mbeleni wazazi wamekuwa wakifinyiliwa kweli, walikuwa wanafinyiliwa. Serikali inajua mzazi anafaa kulipa kiwango fulani, lakini unapata bila kufuatiliwa, mzazi alikuwa anaumia, analipa karo mingi zaidi. Serikali mimi nitawaambia wafuate na watilie huu mkazo na wafuatilie, watuonyeshe kweli sisi kama wazazi tuache kukandamizwa kabisa, kwa sababu tulikuwa na matapeli wengi pale.
To me nafikiria hiyo ni sawa juu wazazi walikuwa wanateseka juu ulikuwa unapata some student wanasema fee ni iko juu but haiko juu, so wazazi walikuwa na hard time, but at least hii till itasaidia juu pia wazazi hawata struggle sana kutoa ile school fees. Mi chenye naweza waambia isitolewe na congratulations to serikali juu it's a good help by the way, imesaidia sana, so iwekwe iendelee kuwa.
Licha ya mfumo huu kupitishwa na Wizara ya Elimu, mswada huu umepelekwa mahakamani kutaka mfumo huu kutupiliwa mbali, licha ya wengi kudai kuwa hakuna mtaala maalum utakaoonyesha jinsi pesa zitakuwa zikitumika, huku kesi hii ikitarajiwa kusikilizwa Februari 13 mwaka 2024.
Allowed the government initiative to have fees paid at the E citizen. However, we just call for proper structures, proper information. Because right now schools, children have reported to school, learning is ongoing, and then when we are half the term or somewhere in the term, we wake up in the morning and tell people that you are supposed to do payment E citizen. In as much as it's a good idea, but we ask the ministry to be a bit more organized so that they are not reactive and be able to provide information early enough so that our people will not be in doubt as to whether is there a fraud or is there something that is sinister behind it. But I think I want to sincerely thank the ministry because that's also a bold initiative as we move ahead to upload all our details to E citizen, payments to government facilities on E citizen is a good move. Secondly, there has been an ongoing row between TSC and the ministry as to whether some of the TSC rules should be carved out to the Ministry of Education. Like I said, as the chairman of education, what the Presidential Working Party report did was to mutilate the constitution of this country. They gave out proposals that ECD function should be taken by the national government and be paid by the national government, when they forgot that the national government has never invested even a single penny to our ECD facilities. It has been the sacrifice of the county government because, like I said earlier, that the program was, the ECD devolved was never costed and resources, attendant resources never followed the function.
Ndiyo maoni ambayo yametolewa na baadhi ya wazazi kufuatia mfumo mpya ambao umeweza kutolewa na serikali. Sasa sekta ya elimu ikitarajia kuwa na taswira mpya. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, jina langu ni Anton Ombui Ogechi.